Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Mkutano wa Alaska, mkutano wa Bwana Donald Trump na Putin utaofanyika Alaska. Alaska ni eneo ambalo kiasili lilikuwa ni la Urusi. Urusi anatajwa kuliuza kwa Marekani, lakini nitapekua zaidi nijue kweli waliliuza kwa hiari au kulikuwa kuna figisu figisu. Urusi aliliuza kwa Marekani mwaka 1867. Unajua sio mbali sana, lakini kunawezekana kuna kitu, kwa sababu maeneo mengi pia hata ukiangalia kwenye ramani utaona maeneo mengi yalikuwa ni ya Mexico. Marekani ilikatakata kama vile Urusi inavyofanya sasa hivi kwenda kukatakata huku. Sasa huu mkutano ndio story kubwa ambayo inajadiliwa, na hili nimekuwa nikilizungumza mara nyingi pale ninapoelezea mgogoro kama wa Gaza, ninapoelezea jamii moja kuungana dhidi ya na jamii nyingine kujitenga dhidi ya, na mara kadhaa, unajua hii migogoro miwili imekuja kwa pamoja, kwa hiyo huwa inatuonyesha taswira na picha fulani kwa wakati mmoja. Nimesema mara nyingi kuwa tazama mgogoro wa Urusi na Ukraini, waangalie wale washirika ambao wanaamini kuwa sisi ni washirika wa magharibi, yani washirika wanaita ile washirika wa ustaarabu wa Ulaya, jinsi wanavyojiita wao, yani wale wa magharibi, jinsi walivyo bega kwa bega, jinsi walivyo bega kwa bega na Urusi na Ukraini, vile hawaiachii Ukraini kila inakokwenda, wanasema yani we will die together, we live together, yani wako vile vile, japokuwa kuna wakati hawawezi sana, lakini bado wameonekana wako pamoja sana. Fikiria kuwa baada ya tangazo lililotolewa na vyombo vya habari mwishoni mwa wiki kuwa kutakuwa na mkutano utaofanyika tarehe 15 kati ya Donald Trump na Putin kule Alaska kuhusu masuala ya Ukraini, haraka haraka Ulaya wamekutana kwenye mkutano kule London, wanaangalia njia gani na jinsi gani, na hapo hapo wakatoa tamko wakasaini Ujerumani, Uingereza, sijui na nani wote wametoa tamko la kusema kuwa wao wanataka shinikizo zaidi kwa Urusi na hawakubaliani na mazungumzo ambayo yataitenga Ukraini kama vile Ukraini walivyosema, lakini wanarudi pale pale kusema kuwa hakuna amani kwa Ukraini kusalimisha ardhi yake kwa sababu itakuwa ni kama vile kumpa uhuru Urusi wa kuja kufanya tena. Mmeelewa hawa wanachokizungumza? Yaani hapa wanachokiongea ndio kile kile cha kule Israeli na Palestina, lakini kule wanakiongea vingine. Israeli ina haki ya kujilinda, Wapalestina wanapaswa kuhama kwenye ardhi yao waende kwingine. Ukraini wana haki ya kulinda ardhi yao, Urusi anapaswa aiachie ardhi ya Ukraini. Yani umeelewa? Watu wa moja katika taswira mbili tofauti na katika ukoloni unaofanana, yani ule ule kuwa Israeli akichukua ardhi ya Wapalestina ni halali na anaungwa mkono na anapewa silaha, fanya hivyo. Urusi anaposema kuwa hii ardhi tumeshaikalia tutaichukua, haiwezekani. Kuwa wote wanasema no, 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 haiwezekani, hilo hatukubaliani na wewe, hatuwezi. Kwa hiyo nikitazama hii ya Ulaya, nikiwatazama na wale ndugu zetu Warabu pale, unagundua vitu viwili tofauti. Warabu toka walipokutana mkutano wa March ambao uliishia kwa mikutano miwili, ule wa Riyadh na uliofanyika Cairo, ikaishia hapo, ikapotea. Hawajakutana wala hawana wazo tena la kuhusu Palestina, hawana shida. Lakini angalia wazungu Ulaya wanavyokufa na Ukraini, yani wako naye bega kwa bega, bega kwa bega. Sasa mijadala ilikuwa ni kuwa Putin atakutana na Trump, manake huu ni mkutano baada ya mwaka 2019 walikutana kwenye mkutano nadhani walikutana Geneva kama sikosei, nadhani walikutana Geneva wakati huo, kwa sababu Biden na Trump, na Putin walikutana kwenye mkutano wa G20 kati ya Japan.
Walikutana 2021 kabla ya mashambulizi yale ya 2022 walikutana. Sasa huu mkutano wanakutana tena kuzungumza. Wakati huo Zelensky ametoa taarifa kuwa hakubaliani na uamuzi wowote wa mazungumzo ambayo hayatowashirikisha. Ile hadithi mnaikumbuka ya mwezi wa 3 na ile ya mwezi wa 2 ilivyoanza. Wakakutana kule Riyadh kati ya Wamarekani na Warusi. Ulaya wakapiga kelele, baadaye wakaja wakakutana wote kwa pamoja. Sasa nini kinakwenda kutokea? Je, tunaenda kuelekea kwenye amani ya kudumu kwenye huu mzozo? Mara kadhaa nimekuwa nikiwakumbusha na kuambia kuwa shida kabisa ya mgogoro huu haipo, yani kuwa uamuzi wa vita hii haupo Washington. Uamuzi wa mgogoro huu na vita hii, switch button iko Moscow. Wao ndio wanachezesha hii mechi, wanataka ichezwe vipi, tucheze dakika ngapi, rafu zitakuwaje, mwamuzi hata kama ni wa kwenu, je, ushindi utapatikana? VAR control ipo kwao Moscow. Ndio maana nilizungumza, nadhani nilizungumza na vyombo vya habari kadhaa kwenye hili hasa kukutana kati yao. Nilisema kuwa kukutana jambo moja, kutekeleza jambo la pili, na maazimio nani anayatekeleza? Kwa sababu Trump anaweza akakubaliana na anavyokubaliana navyo, halafu wale washirika wa upande wa pili wakazuia, wakasema kuwa hatukubaliani navyo. Na niliwahi kuambia kitu kimoja tu kuwa miaka minne ni miaka michache sana. Huu mzozo wa Urusi na Ukraine umemaliza miaka 3 hivi sasa, umekwenda. Kwa hiyo kama rais wa Marekani angekuwa ameanza nayo, sasa hivi angekuwa anaelekea mwaka mmoja tu kuiachia. Trump ana miezi 7 kwenda 8 akiwa White House. Tayari naye anaenda kukata mwaka. Mzozo bado unapanda na kushuka. And still watu wako active kwenye vita na bado wanawaza kuendelea kwenye vita. Sasa nilisema kuwa inategemea nani atakuja baada ya Trump madarakani. Kwa sababu miaka 4 ya vita, wale washirika wa Ulaya wanaweza wakaifadhili ile vita ili iwe active, wakati huo wakitegemea mabadiliko ya kutokea White House. Lakini kama Marekani itatake action kubwa ya kukata kila kitu, usaidizi wa kila kitu, maana yake itaashiria nini? Kupotea zaidi kwa Ukraine, au Ukraine kupoteza zaidi, jambo ambalo unaweza kushindwa kuja kulirekebisha. Lakini misuguano ambayo inaendelea na kile ambacho kinaendelea, nimekikariri mara kadhaa nikiwaambia. Nadhani niliposema Trump ni dhaifu, kuna watu kwa nini unamuita dhaifu rais wa nchi wewe? Kama ni dhaifu, Trump ana weakness zake ambazo zinaonekana wazi kabisa kuwa huu hapa udhaifu wake. Marekani nimesema mara kadhaa kuwa ni lijidude kubwa sana, inataka tu ulitumie vipi, ndio maana linaumiza.
Rahby Digital, haki na ukweli.